Kama wewe ni kijana, kuna jambo moja muhimu sana unapaswa kulielewa mapema. Ujana ni kipindi cha nguvu, muda na fursa nyingi zaidi katika maisha ya binadamu. Ujana sio umri wa kula ujana. Ujana ni msimu wa kupanda mbegu ambazo utazila ukiwa mzee. Ukichezea saa za asubuhi, usitegemee kupumzika saa za jioni. Dunia haina huruma na kijana aliyepoteza muda wake kwenye mambo yasiyo na tija, kisha anaanza kulalamika uzeeni. Kama bado una nguvu, kama bado una damu inayochemka, na kama bado una uwezo wa kufikiri, haya hapa ni mambo 10 unayopaswa kuyafanya sasa hivi ili ujenge himaya yako. Kabla hatujaanza, hakikisha una subscribe kwenye channel ya GRHamasaWisdom. 1. Tafuta ujuzi utakaokulisha maisha yote. Usitegemee cheti cha shule pekee. Dunia ya sasa haimlipi mtu kwa sababu ana karatasi, inamlipa mtu kwa sababu ana suluhisho. Jifunze ufundi, jifunze teknolojia, jifunze mauzo au jifunze lugha. Hakikisha unamiliki ujuzi ambao watu wako tayari kutoa pesa ili waupate. 2. Jifunze nidhamu ya fedha. Ujana ni muda wa kutengeneza mtaji, sio muda wa kuonyesha sifa. Acha kununua vitu vya gharama ili kuwafurahisha watu wasiokupenda. Jifunze kuweka akiba na jifunze kuwekeza. Ukijifunza kuitawala shilingi moja ukiwa kijana, utaitawala bilioni 1 ukiwa mtu mzima. 3. Chagua marafiki kwa umakini wa hali ya juu. Marafiki zako ndio kioo cha hatima yako. Ukishinda na walevi watano, wewe utakuwa wa sita. Ukishinda na vijana wenye njaa ya mafanikio watano, wewe utakuwa wa sita. Ondoka kwenye vijiwe vya umbea na malalamiko. Tafuta mazingira yanayokupa changamoto ya kukua. 4. Linda afya ya mwili wako. Mwili wako ndio gari pekee utakalolitumia kusafiri kuelekea ndoto zako. Usiuharibu kwa pombe kupitiliza, sigara au anasa zinazochosha mwili. Fanya mazoezi, kunywa maji na lala muda unaostahili. Huwezi kujenga himaya ukiwa kwenye kitanda cha hospitali kwa makosa ya kujitakia. 5. Jifunze kukataliwa na kushindwa. Vijana wengi wanaogopa kuanza kwa sababu wanaogopa kuchekwa au kukataliwa. Ukweli ni huu, kukataliwa ni sehemu ya mafunzo. Jaribu biashara ifeli, omba kazi unyimwe, anzisha jambo likwame. Kila unapofeli, unajifunza njia moja ambayo haifanyi kazi. Usiogope makovu ya utafutaji. 6. Soma vitabu na lisha akili yako. Akili yako ni silaha. Ikiwa butu, utashindwa hata kwenye vita rahisi. Soma vitabu vya watu waliofanikiwa, soma kuhusu saikolojia na soma kuhusu uongozi. Maarifa yaliyomo kwenye vitabu yatakupa uzoefu wa miaka 50 ndani ya saa chache za kusoma. 7. Jenga jina lako na uaminifu. Ukiwa kijana, mtaji wako mkubwa sio pesa, ni uaminifu. Ukijulikana kama tapeli au mtu asiyeshika ahadi, umezika mustakabali wako ukiwa hai. Hakikisha neno lako ni sheria. Watu hutoa fursa kwa watu wanaowaamini. 8. Acha kufuata mkumbo. Avoid herd mentality. Usifanye kitu kwa sababu kila kijana anafanya. Usiende klabu kwa sababu wenzako wanaenda. Usinunue simu fulani kwa sababu ipo kwenye trend. Kuwa na msimamo wako, tafuta njia yako hata kama utatembea peke yako kwa muda. 9. Jifunze sanaa ya kuzungumza na kushawishi. Uwezo wa kuelezea mawazo yako na kuwashawishi watu ni silaha ya kipekee. Jifunze jinsi ya kuongea mbele ya watu, jifunze jinsi ya kuuza wazo lako, pitching, na jifunze kuwa na ushawishi. Duniani, waliofanikiwa ni wale wanaojua kuuza maono yao. 10. Jitambue na ungana na muumba wako. Mwisho wa siku, kuna nguvu kubwa kuliko sisi. Tafuta utulivu wa kiroho, jitambue wewe ni nani na kwa nini upo duniani. Kuwa na hofu ya Mungu itakuepusha na mitego mingi ya ujana inayoweza kuharibu maisha yako ndani ya usiku mmoja. Na sasa, sehemu ya kuzingatia. Ujana unapita kwa kasi ya ajabu. Leo una miaka 20, kabla hujakaa sawa una miaka 40. Usiupoteze muda wako kutafuta likes kwenye mitandao ya kijamii, tafuta matokeo kwenye maisha halisi. Kijana anayetoa jasho leo atacheka kesho. Kijana anayecheka leo bila kazi atatoa machozi kesho. Chagua upande mmoja. Maisha hayana neutral.